Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, leo mimi nimekuja hapa na kama kuna mtu ako na furaha sana ni Ledama Ole Kina, kwa sababu mama yangu amenilelea, amelea mimi, amelipia mimi pesa ya kwenda shule kutoka kwa hii soko ya Ndulele. Amepigwa jua hapa miaka mingi na wamama wengine. Leo hii hata mama yangu akiwa karibu miaka 80 bado anataka kuja kufanya kazi hapa aendelee. Hiyo ni baraka tele. Mimi nikiwa hapa, kwanza wacha niwapatie salamu ya Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila ameniambia nikuje niwasalimie na amenipa message moja. Ameniambia hii serikali ya mapana na marefu ndio serikali ambaye itashikanisha Wakenya wote. Wakati wa tribalism ama ukabila ile ambaye sisi wa Maasai tunahesabiwa kama others imeisha. Sasa tunalia, tunasema hii barabara yetu ya kutoka Ndulele mpaka Mosiro ile ya Kajiado iwekwe lami. Hiyo tutapata tu tukisimama mahali ambaye tumesimama hapa na William Arap Ruto na Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu kingine. Ya pili, tunalia, wengine wanasema kuna hii barabara yetu kutoka hapa Oregule iende mpaka Sagutieki. Hiyo pia itafanyika tu tukiwa na William Ruto. Wacha niwaambie, weyena malaisho ranandai. Ore rodua Ledama tene enene wang. Nendo ningoki taa matoliki ntae. Enene wang. Ore Irmaasai nikira milion orpisiai oonkurai. Kitejo ng'ole matusuj kulo payiani pee ore ena mesa naorieki mali nikitonie. Etii taa Ledama ina mesa naorieki nena mali. Meneja, ikiwor nena mali ndio pia nyinyi wanafunzi mupate vitu. Wakati nimekuja, Your Excellency, nimekutana na head teacher wa secondary school na pia head teacher wa primary school. Head teacher wa secondary school anataka ukumbuke umwekee resource center hapa Ndulele. Wa primary school anasema jengea hao dining hall. Hii ni vitu ya maendeleo. Hii si vitu ya kibinafsi. Na ndio nimekuhakikishia kwamba hii Wamasai wote tutapita njia moja, kwa sababu sisi maneno ya ukabila hatutaki. Wayene weji ne wang. Ele bia siasa rambo akin nejo bread boss. Mene weji. Haya, ubarikiwe. Mungu awabariki sana.
Haya, ndugu yangu Mheshimiwa Ken Ahmed.
Bwana asifiwe. Enda supa lo Maasai. Mheshimiwa Rais, karibu Narok East, karibu hapa ni kwako. Wiki mbili ulikuwa hapa, inaonekana unatupenda zaidi. Your Excellency, mimi sina mengi. Your Excellency, tunakushukuru kwa hii soko. Unajua wakati tulisimama pale wakati ya campaigns, tulikuambia utusaidie na soko, turarue ile soko ilikuwa pale, na umetimiza hiyo ahadi. Leo umekuja kuzindua kwa sababu umetimiza. La pili, Your Excellency, mimi ningependa kukuomba, kuna daraja iko hapa inaitwa Barbal, kadogo sana. Hii watu saizi wanapeleka mapunda, wanalete vitu zao pande ile, punda inalete pande hii inalete. Pasitie mimi kitu kidogo tu, alafu daraja iweke hao watu wavuke. La pili, daraja la pili ni Olosokon hapa kwa hii barabara ambayo tunaimba, kuna daraja ambayo huwezi vuka kwenda Mosiro. Your Excellency, saidia sisi. Na la mwisho daraja ni daraja inaitwa Naramatishoriki. Watu wetu wamekufa kila siku, ikinyesha maji inaenda na watu, ikinyesha maji inaenda na watu. Your Excellency, ukitusaidia hapo sisi tutakushukuru. Lomaasai nakayieu taata najo amaing'uraji. Lomaasai amaing'uraji. Lomaasai amaing'uraji. Kang'ae dii ele? Eme Ruto ele? Amaishoo naa kura. Your Excellency, la mwisho kabisa. Unajua nilikuwa hapa jana nikizurura, hao vijana wa bodaboda wako 1100 ama 1800. Your Excellency, nimekuambia Suswa, hao bodaboda pia wanataka kuinuliwa kidogo, vile gavana amesema, vile umetufanyia pale, pangia sisi. Na wale wamama, kwa sababu umejenga hii, hawawezi jimudu kuingia hapa, umeinua kutoka mchanga, patia hao kitu kidogo, wawe waweze kujituma hapa ndani.
Na utusaidie na coolant hapa so that watu wa hapa Ndulele waweze kuuza maziwa hapa badala ya kupeleka maziwa pahali mbali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Tuko na mheshimiwa wetu mjumbe wa hapa MCA.
Aya, ashe oleng, ashe oleng. Ashe oleng. Lomaasai enda supa. Enda supa. Ashe oleng. Your Excellency, karibu Mosiro. Ni wiki mbili tu imepita wakati ulikuwa hapa. Wananchi hawa wanakupenda sana. Niliweza kukuomba hii barabara umetupatia, ile basi ya shule umetupatia, hawa pastors wangu pia wamesaidika. La mwisho, Your Excellency, kwa sababu ya wakati, umesikia vile Mheshimiwa Aramat amesema, amekuomba daraja mbili ya Mosiro, hii iko hapa na ile iko huko. Hata kama hatutapata yote mbili, mimi nakuomba ya hapa ndio mbaya zaidi, because the food basket of this area inatoka ng'ambo ile. Wale punda umeona pale ni wamama wanatumia kuvukisha vyakula. La mwisho, Your Excellency, na hii naomba gavana wangu, Your Excellency the Governor, umeona sasa hii soko Mheshimiwa Rais ametupea imepatia hii town sura mpya, na kuomba tu tuweze kutengeneza mabarabara za ndani ya town, ndio town ibadilike sura kabisa. La mwisho kabisa, kuna hawa vijana wa pikipiki. Your Excellency, umesaidia wamama, umesaidia pastors, vijana wa pikipiki ndio wamebaki peke yake. Nashukuru Your Excellency.